This program is suitable for general viewing.
HorizonTV, the beacon for the nation.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia afya ili tuwe katika wale watakaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hivi leo. Leo kwa kuwa ni siku ya kwanza ya Ramadhani, tunamshukuru Allah kwa kutupatia afya, kwa kuwa siku chache zilizopita tulikuwa ni wenye kusema Allahumma barik lana fi Shaban wa ballighna Ramadhan. Kad ballagna Ramadhan, alhamdulillah rabbil alamin. Leo katika kipindi chetu cha leo ni kipindi cha mwongozo wa Ramadhani, kinyume na ukumbi wa fikhi. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi huwa tunaita mwongozo wa Ramadhani. Ndani ya studio niko na Sheikh Salim Charo ambaye kwamba ni mkurugenzi mudiri wa Darul Islam Mbagathi na vile vile mwanadaia hapa Nairobi. Mwanaishara wetu kama kawaida ni Abdul Wahab Ali akisaidiwa na mwanafunzi wake Nabila, na vile vile nyuma kamera tuko na Al-Akh Muhammad Mubarak Abusheri. Mwelekezi wangu kwa leo ni Muhammad Obura akisaidiwa na Al-Akh Gaddafi. Naam, Sheikh Salim, tumshukuru Allah tumefika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi ya leo tutazungumzia utukufu wa Ramadhani. Naam, ni lipi tunafaa kuzingatia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa tunajua ni nafasi ambayo kwamba inafikia wachache. Katika sisi kuna wale wengi walikuwa wanaomba wafike mwezi huu wa Ramadhani na hawako na sisi tena. Sisi ambaye tumebakia tuzingatie nini?
Kwanza shukran sana kwa ualishi katika kipindi na pia alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd.
Naam. Ahlan wa sahlan. Naam.
Na pia ilikuwa ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati mwezi unapoandama ama mwezi wa Ramadhani unapoingia, alikuwa akisema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam watawfiqi lima tuhibbu rabbuna wa tarda rabbuna wa rabbuna rabbuna wa rabbuka Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Naam.
Ni katika dua ambao tunaomba kwanza al-amni wal iman, tunaomba amani na pia tunaomba iman, tunaomba salama na pia tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupatia uthabiti katika Uislamu na pia aweze kutupatia taufik katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuyaridhia.
Naam. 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 Naam.
Na pia ilikuwa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa imethubutu ni mwezi wa Ramadhan, alikuwa akiwabashiria sahaba radhiallahu anhu katika mojawapo ya hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira, anasema atakum shahru Ramadhan, umwaingilieni ama umwajilieni mwezi wa Ramadhan.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Anasema shahrun mubarak, mwezi wenye baraka.
Naam.
Anasema faradhallahu azza wa jalla alaikum siyamu, Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia muwe ni mwenye kufunga katika mwezi wa Ramadhan.
Kufunga. Naam.
Anasema tuftahu fihi abwabu samaa. Katika mojawapo ya riwaya ni kuwa milango ya peponi hufunguliwa, watughlaqu abwabu ljahim, na milango ya jahannam huwa ni yenye kufungwa.
Naam.
Anasema watughallu fihi maradatu shayatin, ma shayatin wanakuwa ni wenye kufungwa.
Naam.
Yani Ramadhani inapoingia katika ile magharibi yake, mashaitani wote katika maradatu shayatin wanakuwa ni wenye kutiwa minyororo. Anasema fihi lailatun khairu min alfi shahr, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000.
Naam.
Kisha anasema man hurima khairaha faqad hurim, yeyote atakayenyimwa kheri za mwezi wa Ramadhani basi ameharamishiwa hizo kheri zote, ameharamishiwa hata janna.
Naam.
Yani atakuwa amekosa kheri nyingi sana.
Mhm.
Naam.
Waliyadhu billah. Naam, Sheikh, katika dua ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani au kukaribisha mwezi wa Ramadhani tumesema kwamba wasalama wal Islam. Kwa kuwa wakuta wengi hii ni dua na ni sunna nzuri sana, ili tupate taufiki, ili tufunge na tuwe wenye kupata ile thawabu ambayo kwamba tunaghufuriwa madhambi yaliyotangulia na yaliyokuwa yanakuja tena. Na maanake kuna katika sisi ambaye wanaweza funga na wakose kuwa na Uislamu. Wasalamatu, okay, salama ni amani, wal Islam, na tuomba pia tuwe kwenye katika Uislamu. Sasa unakuta pengine katika wale wanafunga na wanakosa hiyo Uislamu ni pengine wale ambao kwamba wanafunga tu iwe ni ada, yani hawatarajii kuwa kupata thawabu wala nini, mradi watu wamefunga na yeye ni Muislamu basi anafunga, ama sivyo? Naam.
Kwa sababu tunaposema wasalamati walislam, tunaomba salama katika afya, katika iman, katika Uislamu wetu usio ni wenye kuathirika na hali kama hiyo, na kuna mengi zaidi ambayo tunakuwa tunaomba katika dua kama hii.
Mm. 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 Mm.
Na katika masikitiko ni kuwa kuna watu ambao wamefanya kufunga mwezi wa Ramadhan kuwa ni ada na wala si ibada.
Mm. Naam. Mm.
Na ndio hiyo ambayo inakuwa ni yenye kuathiri, kwa sababu Waislamu wanafunga, kwa hivyo tunafunga pamoja na wao, na inakuwa ikiwa mtu kama huyu hatarajii kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika mojawapo ya hadith, anasema kuwa man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mwenye kufunga Ramadhan akiwa na imani na matarajio kuwa ni ibada na atakuwa ni mwenye kulipwa kutoka na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake ambayo yamepita.
Mm. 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 Mm.
Na ikiwa sasa mtu atakuwa atafunga Ramadhan hana hii imani kuwa ni ibada, ikiwa kuwa ni fardh, kuwa ni wajibu kwake kufunga, hana matarajio kuwa yani kuna thawabu yoyote, kwa hivyo amefanya kuwa ni ada, kila mwaka Ramadhani itakuja, tutafunga, tutafuturu na nini.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Ukiangalia watu wengi ama nyumba nyingi zetu za Waislamu, kikubwa ambacho tumeandaa na Ramadhan ni kutafuta ni nini kitakachofuturiwa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tumejaza mastok, tumefanya shopping, tuwapiga simu huku na kule, vipi futari, mpango vipi na hali kama hiyo.
Mm. Mm. Mm.
So kwa hiyo unakuta yani imekuwa ni kana kwamba kuna mashindano aina fulani ya mapishi.
Mm.
Tulienda kwa fulani, alhamdulillah, yule pale, yule ni mpishi kweli. Kwa hiyo unakuta hapa tunakosa lile ambayo ni lengo ama ni kusudio la kuwa ni wenye kufunga mwezi wa Ramadhan.
Mm. Mm.
Kuna wengine wanajaribu pengine kuua ndege wawili kwa jiwe moja.
Naam.
Kinamna gani? Kwa hiyo ataona pengine amezidisha uzito, kwa hivyo na hii Ramadhan nikifunga nita lose weight na nini, fabiha wa neema.
Mm.
Lakin kusudio kuu tujue ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha, ambayo kuna thawabu ndani yake.
Ni ibada. Mm.
Katika hadithul Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu amal ibnu adam lahu, kuwa kila amali ya bin adam inakuwa ni yake.
Mm. Mm.
Anasema illa saum, isipokuwa saum, anasema fa innahu li wa ana ajzi bihi, kuwa ni saum ni ibada ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye ambaye anajua malipo yake.
Mm. Mhm. Naam. Mm.
Kwa hiyo bimaana ni malipo mengi zaidi na lakini ameficha nini thawabu yake.
Mhm.
So kwa hiyo ikiwa hatutazingatia haya akilini mwetu kuwa kwanza tutasamehewa madhambi, pili tutakuwa ni wenye kupata thawabu ambazo hazina yani hesabu.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo tutakuwa tume lose, tutakuwa tumekosa yale makusudio ambayo yamewekwa kwa sababu ya kufunga.
Naam. Mm.
Naam.
Naam. Taib, jazakallahu khair. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, katika mazingatio ambayo tuendelea kutaja, zingatio la kwanza ni kwamba sisi tuwe tu wenye kufunga kwa kutarajia kuwa malipo ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile funga yetu itakuwa ni ibada. Ni kinyume na kwamba mtu anafunga kuwa ni ada tu. Sasa yule mtu manake ni kama anajiweka tu mchana kutwa kwa njaa. Naam, tukiendelea kutaja mazingatio ambayo tunafaa kuzingatia katika mwezi huu wa Ramadhani ili ibada yetu iwe ni ya kufanikiwa na mshekh, tukiendelea kuzitaja.
Naam, moja tumesema imanan wa ihtisaban, yani tuwe ni wenye kutarajia kwamba hiyo saumu ni ibada, na vile vile tunatarajia matarajio kutoka nini, matarajio tunapata hisabu ama thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka thawabu yake ni kubwa, kwa kuwa Allah amesema ni yeye mwenye atatoa thawabu yenyewe na ameificha tujui mangapi. Mengine yote tunajua ujira 1 kwa 10 hivyo, na ikienda mpaka 700, lakini saumu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma ambaye anajua mwenyewe ameificha. Na tukiendelea kuzitaja zingine.
Katika kuna mengi ambayo tunajifunza katika kufunga haswa katika mwezi wa Ramadhan.
Naam.
Kwa kuwa pia mojawapo katika hii hadithul Qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yada ta'amahu wa sharabahu liajli, anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake kwa sababu yangu mimi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye atamlipa. Kwa hiyo inatufunza kwa hiyo nukta ya tatu ni kuwa saum inatufunza, yani tunaweza tukasacrifice kwa kuwa chakula tunacho,
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
ikiwa ni vinywaji tunavyo, na pia tunavyojua pia unapofunga pia unajizuia na matamanio na shahawat, na zote hiyo ni kuwa mke unaye pale nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini vyote hivi katika mchana wa Ramadhan, kuanzia jua litakapochomoza mpaka litakapotua, unakuwa ni mwenye kujiepusha ama kujizuia kula na kunywa na kustarehe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana ikiwa tunaweza kufanya hivi, ni mengine mangapi ambao ni katika maasi ambao ni ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao tunaweza tukawa ni wenye kujiepusha.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hivyo inakuwa pia ni mafunzo ambao tunajifunza ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa kufunga, kwa kujizuia.
Mm.
Haya matatu nimetaja ni mambo ambayo yanaruhusiwa siku zote, ikiwa mtu ana mke wake wa halali, chakula ambacho ni cha halali na kinywaji ambacho ni cha halali, lakini tunajizuia kwa ajili ya Allah.
Mm. Mm. Mm.
So kwa hivyo ni mangapi ambao ni ya haramu ambao pia tunaweza tukasacrifice vile ambao tumesacrifice haya na tukawa ni wenye kujizuia.
Mm. Mm.
So kwa hiyo tunajifunza kuwa ni tunaweza tukasacrifice mengi, tukajitolea, tukajitoa muhanga katika mambo mengi na katika kufanya na pia katika kujiepusha, kwa sababu ambao nukta ya nne ambao nitataja ni kuwa utatizama ule msukumo ambao tuko nao wa kufanya ibada.
Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo utaona kuna swala ambayo inakuwa ni mahsus ndani ya Ramadhan na salatu tarawih, raka 8, raka 24, raka 8, raka 20, na witri ambayo ni raka tatu tatu.
Mm. Naam. Mm. Mm.
So kwa hivyo utakuta pengine Muislamu atajituma kuswali raka 11, atajituma kuswali raka 23, na pia utakuta mwingine anazidisha bidii nyingine zaidi ambayo inakuwa kuna kusimama qiyamul layl ama tahajjud, na pia utakuta kuna kusoma Quran kwa wingi.
Mm. Mm. Qiyamul layl. Mm. Mhm.
Mtu anajitahidi aweze kusoma Quran, ahitimishe, aanze tena ahitimishe, yani mara nyingi atakazoweza, kwa sababu kuna ujira mwingi.
Mm. Mm.
Nukta ya tano ni kuwa katika mojawapo ya yale ambayo tunafaidika katika huu mwezi wa Ramadhani ni kuwa zile thawabu ambazo tunazipata zinakuwa ni maradufu, zinakuwa doubled ama hata zaidi, kwa sababu yani utakuta yani thawabu zinakuwa ni nyingi, na hivyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Kwa hiyo inakuwa kila ibada unayofanya unakuta inalipwa mara mbili zaidi ya vile ambavyo ungeifanya wakati mwingine wowote, usingeweza pengine kupata thawabu kiasi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutajihimiza kufanya ibada kwa jamaa, kwa msikiti, tutajihimiza kutoa sadaka.
Mm. Naam.
Unakuta Waislamu wanakuwa wakarimu sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watatoa vyakula, watalisha wasiokuwa na vyakula, watatoa katika hata zaka ya mali yao na mfano huo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunakuwa ni wenye kujifunza ndani ya mwezi wa Ramadhan, na haswa na kwa kufunga, ni kwa sababu tunapokuwa katika ile hali pia mwezi wa Ramadhan unatufunza kuwa wanyenyekevu.
Mm.
Tunakuwa ni watu ambao tuna unyenyekevu, kwa sababu ni mangapi ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadith.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa mtu atataka kuteta na wewe, fa insabahu ahadun au qatala, ikiwa mtu ata kutukana ama mtu atake kukupiga, utamwambia inni swaim, inni swaim, Kuwa mimi nimefunga, mimi nimefunga.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mm. Mm.
Kwa hivyo huo ni upole, kwa sababu hautataka kuteta na mtu, hautataka kutukana na mtu, hautataka kupigana na mtu, kwa sababu umefunga, kwa sababu upo katika ibada.
Mm.
Kwa hivyo inatufunza upole, na kiujumla inakuwa ni yenye kutufunza akhlaq, kuwa na akhlaq nzuri.
Yeah.
Katika hadith pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man la yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatun bi an yadaa ta'amahu wa sharaba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Mtu ambaye haezi kuacha qawlu zur, kusingizia ambao ni urongo na vitendo ambavyo vinaambatana na urongo, anasema Mwenyezi Mungu hana haja na mtu kama huyu aache chakula chake na aache kinywaji chake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hata Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa matamshi yake hakusema Mwenyezi Mungu hana haja na funga ya mtu kama huyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Alisema hana haja mtu kama huyu aache kula na kunywa.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kuwa unapokuwa ni mwenye kufunga alafu huo ni mwenye kujiingiza katika vitendo vya udanganyifu.
Mm.
Na hapa pia ningependa kutia msisitizo kwa sababu naam,
Afwan Sheikh, nitakusimamisha hapa. Ndugu mtazamaji mpendwa, dada mtazamaji mpendwa, tutaenda mapumziko kidogo kisha tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, na namsimamisha Sheikh hapo katika hadithi ambaye inasema man lam yada qaula zur wal amal bihi, yani mtu kama huyu hana maana ya kufunga bali atakuwa ni mwenye kubakia na njaa na kiu tupu. Tutaendelea kuzungumzia hii hadithi tukirudi baada ya muda usiokuwa mrefu biidhnillahi taala, usiondoke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan akhil habib, ahlan wa sahlan ukhtil habiba. Ikiwa unaungana nasi saa hizi, kipindi ni Mwongozo wa Ramadhani na mada yetu ya leo tutazungumzia utukufu wa Ramadhani. Kabla ya kwenda mapumzikoni, tumetaja mambo kadhaa ya kuzingatiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumesema kwamba mwanzo kabisa katika rahma yake Subhanahu wa Ta'ala, milango ya mbinguni yafunguliwa na milango za moto jahannamu yafungwa, na vile vile mashetani sugu wote wanakuwa ni wenye kufungwa. Alafu na katika mazingatio ambayo kwamba tunafaa kupata katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tuwe ni wenye kufunga kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tufunge kwamba ni ibada, tusiwe ni wenye kufunga kuwa ni ada tu. Na vile vile tumesema kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna fursa kubwa kwetu sana, tuwe ni wenye kuswali swala kwa wakati wake, ikiwemo swala ambayo yakuja mara moja kwa mwaka, swala ya tarawehe, na vile vile kusoma Qur'ani kwa wingi, ili Ramadhani ikiwa imeisha unakuwa ni mwenye kuhitimu Qur'ani mara kadhaa. Naam, ndani ya studio niko na Sheikh Salim Charo ambaye ni mudiru wa Darul Islam, mkurugenzi wa Darul Islam Mbagathi, na vile vile ni mwanadaia hapa Nairobi, na mwanaishara wetu kwa leo ni Abdul Wahab Ali. Naam Sheikh, katika mazungumzo nilikusimamisha wakati ukifafanua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inasema man lam yada kaula zur wal amala bihi falaysa lillahi haja an yada ta'amahu wa sharabahu.
falaisa lillahi haja yada ta'amahu wa sharaba. Naam.
Naam, hadithi hii nafikira tukifafanua vizuri ni kwamba tusiwe katika wale ambao kwamba unafunga tu, tunarudi tu pale ada, kwa kuwa tutakuwa ni wenye kuishi na njaa na kiu bila matarajio ya kupata thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasil bi fadlak.
Katika tatizo ni kuwa mojawapo ya sababu ambazo zitafanya saumu ya mtu isikubalike ama hata yani isihesabiwe kuwa ni saumu ni mtu kujihusisha katika vitendo vya urongo.
Mm. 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 Mm.
Kuna yale ambao pengine imezoeleka, yani utasikia kwa mtaa wakisema yani kuna watu wana tabia ambao yeye akizungumza mazungumzo yake yeye ni mrongo.
Mm. Mm.
Na Rasul sallam hakuishia pale, alisema wala amalu bihi, tabia yani ama vitendo ambavyo ni vya kirongo, ambavyo vinasadikisha urongo.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Na haya yote inakusanya vitu ambavyo zinahusiana na forgery.
Mm.
Kwa sababu unapo forge ile document si original, kwa hiyo na unajua hapo ni urongo tu umetumia.
Mm.
So kwa hivyo vitendo vyovyote ambavyo vitakuwa ni venye yani kuambatana ambao zina sifa za urongo, yote hapo inakuwa ni yenye kuapply.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kama Waislamu tunatakiwa tujiepushe kikamilifu katika masala haya ya kuwa ni mwenye kusema urongo.
Mm. Mm.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mojawapo ya hadithi aliwahi kuulizwa ikiwa Muislamu anaweza iba, akasema ndio, anaweza kuteleza akaiba, na ndio maana kuna hukumu yake, atakatwa mkono.
Mm. Mm.
Akaulizwa baadhi ya mambo ambayo ni madhambi katika saghair zingine, katika kabair, akasema ndio, Muislamu anaweza kujisahau na akaghafilika na akawa ni mwenye kujihusisha na mambo kama haya.
Mm. Mm.
Na alipoulizwa na je, mu'min anaweza kudanganyana? Akasema mu'min haezi danganya, mu'min si mrongo.
Mhm.
Kwa hivyo mtu anaweza teleza akaiba, mtu akateleza akafanya mambo vituko vituko, lakini inapofika ni swala la urongo, mu'min hana hiyo sifa.
Naam.
Kwa hivyo na katika mwezi kama huu wa Ramadhan, na kwa mujibu ya hii hadithi ambayo tumesoma, ni kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuwekea wazi kuwa haufai ama hautakiwi kudanganya na kujihusisha na vitendo ambavyo vinahusiana na udanganyifu.
Naam. Mm. Naam.
Na ikiwa utafanya hivyo, basi ujue Rasul sallallahu alaihi wasallam alitamka akasema Mwenyezi Mungu hana haja na mtu kama huyu aweze kuacha chakula chake ama kinywaji chake, bimaana hata hajahesabu ile kuwa ni saum.
Mm.
So kwa hiyo lazima tujiepushe na tabia kama hizi.
Mm.
Na katika nukta zingine nyingi nafikiri mojawapo tu katika ziada ni tunatakiwa kama Waislamu pia tunavyokula tuangalie aina ya chakula tunayokula.
Naam.
Tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni
Mhm.
katika vizuri ambavyo tumewaruzuku. Na katika vizuri ni chakula ambacho kinakupatia swiha, kinakupatia afya. Si chakula ambacho utakula alafu baadaye kinakuletea madhara, kwa sababu wakati ukitizama sasa hivi chakula nyingi ambao tunakula mafuta ambayo yamepita kiasi, unakuta kama ni sukari imepita kiasi, si ile ambayo inastahiki katika mwili, na ndio baadaye zinakuja na hizi athari ya maradhi wakati mwingine.
Mhm. Naam. Mm.
So unakuta Ramadhani inakuja inaondoka, badala ya mtu kuwa pengine ame maintain afya yake, ama pengine kwa sababu ni mtu alikuwa amezoea kula kula, pengine akawa ni mwenye kupunguza
Mm. Mm.
uzani. Unakuta Ramadhani inakuja inaondoka, mtu ameongeza uzani, kisa ni mtu ambaye tu atakula futari yake tena yuwala kupita kiasi, hajali kama ataenda tarawih.
Mzee. Mm.
Na ndio hivyo tumeona misikiti ikichafuliwa na watu wamekula wamepitisha kiwango. Kwa hivyo mtu aje akule suhuri yake, alafu mchana mzima inakuwa ni kulala, inakuwa ni usingizi. Kwa hivyo yeye atakaa akae asubirie mpaka wakati atakapoamshwa tena, aambiwe sasa wakati wa futari umefika.
Mhm.
Kwa hivyo unakuta hizi swala hazipo.
Mm.
Unakuta mtu swala tano hajaswali. Huyu mtu yeye tu ni yani amechukulia kuwa saum ni kutokula na kutofanya kazi. Kwa hiyo unakuta ndio hiyo ambayo tumechukulia, na utakuta baadhi ya watu ndio hivyo, hata ndio wanachukua likizo kwa sababu watashinda nyumbani pale, hakuna lolote ambalo wanalifanya.
Mm. Mm. Mm.
So kwa hiyo unakuta naam,
Afwan Sheikh, hapo katika kulala mchana kutwa Ramadhani, kisha wakuta swala zote za faradhi zinapita mtu, kile atawahi pengine ile ya magharibi
naam, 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 msikitini kufungua nini, naam,
kufungua mwadhini, kisha akirudi nyumbani ndio hivyo kukula tena kupita kiasi, hawezi rudi hata ishai wala tarawehe.
yuala pale haezi inuka, haezi inuka, haezi enda ishai, haezi enda tarawih. Naam,
Sasa huyu katika hii malipo kweli atakuwa yumo pale,
pale huyu sasa ni wale tulikuwa tunasema wa ada, hayuko katika ibada.
huwa ni ada tu.
Naam,
Alafu Sheikh, kuna wengi ambaye kwamba wanathamini sana tarawehe na kiamu lel, hali ya kuwa hizi sala mbili ni za sunna,
naam, zile wajib, swala za wajib ama za fardha ameziacha.
ameziacha.
So unakuta kiamu lail naam haipo, naam, kwa sababu faradhi wameziacha.
Pale pia saumu inakuwa haipo. Naam.
Alafu hapo takasul, tunajua kwamba ushindi wa Waislamu nyingi zilikuja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. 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 Naam.
Sasa hiyo masala unakuta mtu amefunga ndio kabisa amejiweka uvivu dhaifu kweli kweli, sio katika sifa za saumu. Naam.
Yani sisi ndio tumefanya imekuwa ni katika tabia zetu, ama imekuwa tumeweka katika ada zetu.
Mm. Mm.
Utakuta kuna misikiti ukienda baada ya dhuhuri, yani misikiti imegeuzwa kuwa ni dormitory.
Mm. Naam.
Darsa ilitolewa na watu wakajilaza pale pale, wakajilaza pale mpaka asir.
Wamejilaza. Mm.
Kwa hiyo unakuta hiyo sio hali ambayo
Mm.
inatakiwa iwepo.
Mm.
Ya, shughuli zinaendelea kawaida. Kitu tumezuiwa ni kula, kunywa na kustarehe na mke wa halali.
Mm. Naam.
Hayo mambo matatu ndio ambayo tumezuiwa.
Mm.
Mengine yote tumeruhusiwa fanya, nenda fanya biashara zako, fanya kazi yako, isipokuwa pengine wale watu ambao wanafanya kazi ngumu, wachimba migodi ama watu wa mijengo ambao wanahitaji kula vizuri iweze kufanya, wale wana hukumu zao hasa ambazo pengine inshallah katika vipindi vijavyo tutakuja kuzungumzia.
Mm. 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 Naam. Mm. Naam.
Lakini mtu amekula, amebugia, kila ina chakula, na tatizo utakuta ni chakula inakuwa ni variety, ngano ikapikwa chapati, ikapikwa mahamri, sijui vitai na vitu gani zote hapo, hiyo hiyo ngano kuna zimefurahiwa deep fried na nini, kila ina vituko ikafanywa pale.
Mm. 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 Mm.
Haya, sukari hivyo hivyo, yani kwa hiyo unakuta ni vitu kwa vitu na vyote hiyo lazima ziliwe.
Mm.
Kuna chai pale, kuna uji, kuna nini, zote hiyo ingia kwa tumbo ya mtu mmoja.
Naam. Mm.
Huyu mtu atapata wapi nguvu za kwenda kusimama na swali salatu tarawih?
Mm. Naam.
Kwa hivyo unakuta hapa ndio ambao tunakuwa na inakuwa ndio udhaifu.
Mm.
Ama unakuta mtu anapokuja msikitini pia inakuwa
Mm.
baadhi ya mambo yani yanakuwa ni hayaeleweki.
Mm. Mm.
Mtu amekuja rakaa mbili tatu, washatoka wameenda kukaa pale kibarazani gumzo.
Mm. Mm. Gumzo.
Sasa shekhe, ikiwa ni wazee ni nini tunafunza watoto wetu?
Mm.
Pale msikitini umekuja gumzo, ile ndio sehemu yake, ndio makusudio ya Ramadhan.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unakuta Ramadhani inakuja inaondoka, na ndio ile hadithi nilisoma, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man hurima khairaha faqad hurim, mwenye atanyimwa khairi za Ramadhani ameharamishiwa, amenyimwa khairi.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Subhanallah.
Kwa hiyo na hakuna kitu ambacho kitakuwa ni chenye kusikitisha.
Naam. Mm.
Katika mojawapo ya hadithi pia Rasul sallallahu alaihi wasallam ametaja Ramadhani ije,
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
alitaja akipanda mimbar asema amin amin amin, asema mtu ambaye amepata wazazi wawili na wakaondoka na isiwe ni sababu yake ya kuingia peponi.
Mm. Naam. Mhm.
Nukta ya pili asema ni yule man dhukirtu indahu walam yusalli alayya, hakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Mm.
Na tatu asema man adrakahu Ramadhan, Ramadhani ikamjilia ikamuondokea, walam yughfar lahu, asema raghima anfun, mtu kama huyu ameangamia.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Ramadhani inakuja inaondoka, hujasamehewa madhambi yako.
Subhanallah. Mm.
Ndio huyu faman hurima khairaha faqad hurim.
Mm. Naam, taib ya Sheikh, afwan, takukatiza hapo mtazamaji mpendwa, kwa kuwa bila shaka utakuwa ni mwenye kuwa na hasara Ramadhani ingie na uwe katika wale wasiokuwa wamesamehewa madhambi, kwa kuwa tunajua Ramadhani yenyewe inakuwa imegawanyika mara tatu: kumi la mwanzo, kumi la pili na kumi la mwisho la tatu.
Naam Sheikh,
Na mtungali tunazungumzia kuhusu mazingatio katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa leo ni siku ya kwanza ya Ramadhan. Tunakumshukuru Allah kwa kutuweka hai na bora wa afya. Tutaenda mapumziko kidogo, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu biidhnillahi taala, usiondoke.
kuna mawaidha ya jaswihi.
Ahlan wa sahlan akhil habib, ahlan wa sahlan uktil habiba. Ikiwa unaungana nasi saa hizi, kipindi ni Mwongozo wa Ramadhani na mada yetu ya leo tutazungumzia utukufu wa Ramadhani na vile tutakavyokaribisha na mazingatio nini tutafaa kufanya zaidi ili tuwe katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu atakubali Ramadhani yao na tupate mathawabu mengi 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 zaidi.
Amin.
Naam, ndani ya studio niko na Sheikh Salim Charo, ndio mkurugenzi wa Darul Islam Mbagathi na vile vile mwanadaia huku Nairobi. Mwanaishara wetu ni Abdul Wahab Ali akisaidiwa na mwanafunzi wake Nabila. Naam Sheikh, tuna ada fulani tumesema kwamba tusiwe ni wenye kufunga Ramadhani iwe ni ada. Ada ile katika lugha za mtaani ni kukill time, kuua wakati yani. Hali ya kuwa katika mwezi mtukufu Ramadhani tunahimiza tusome Qur'ani sana. Wakuta katika sisi mtu amejipangia mpango wake kuwa atakuwa kila siku asome juzu moja. Hii naona ni chache sana. Maanake ikifika mwisho wa Ramadhani atakuwa amemaliza Qur'ani mara moja tu. Kuna wale ambao kwamba wanachukulia umuhimu wa Ramadhani kuwa ni ibada, wanamaliza Qur'ani zaidi ya mara moja. Ila sisi tabia ambazo tuko nazo mitaani ni kukill time hiyo, kuwa wakati. Na kuwa wakati yenyewe tunao kwa mambo ambaye kwamba nafikiri inaingia katika kaulu zur wal amal. Maana utakuta tuna kill time kwa mambo ambayo kwamba nataka uende utajie watazamaji wetu wapendwa.
Inaingia katika rafath.
Mhm.
Na rafath ni kuna mazungumzo ambayo hayana faida, kuna vitendo ambavyo havina faida ambazo zinakuwa tu ni
Mm. Mhm. Mm.
yani hazina umekaa tu unazungumza mazungumzo ambayo hayana natija, ambayo hayajengi, hayabomoi, we uko tu umepoteza muda.
Mm. Mm.
So zinaingia hapa, na utaona katika miongoni mwa mambo ambayo utakuta sasa hivi Waislamu wanafanya, utakuta baadhi ya maeneo wanacheza hizi ludo na keram,
Mm. Ludo. Mhm. Naam.
na vigame game tu vya ambazo hata zingine unakuta Rasul sallallahu alaihi wasallam alikataza.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna hiyo michezo ambayo inachezwa, yani hiyo ni kukill time.
Mm.
Kwa hivyo inakuwa sisi hatuna ile ihtimamu kuwa tumefunga, tuzidi kufanya amali za kheri, lakini sasa yetu ni wakati tunatizama saumu ya leo kali sana, na hiyo jua sijui nini, nasikia kiu, ama leo sikula daku vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo si tunachotizama ni wakati saa ngapi, wakati wa iftari utakapofika.
Mm. Mm. Itafika sika.
So kwa hiyo utakuta tunajaribu kukill time either kwa kucheza michezo kama hii, ama wakati mwingine kwa hawa ambao wako mijini siku hizi, hata baadhi ya miji nje ya jiji, unakuta kuna kutizama hizi sinema na series.
Mm. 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 Mm.
Saa hii tena wakati wa internet, na saa hiyo bado hatujataja gym, nini zile chatting, mtu anashinda pale.
Mm. Mm. Mm.
Kuna hizi social media, Facebook siku hizi kwanza, the most recent ambayo ni ingine ambayo ina vituko vyake, TikTok.
Mm.
Kwa hiyo unakuta huku ndio tuko tunapoteza muda, na ujaribu ulinganishe lao kama ungechukua ile fursa ambayo umekaa pale, ukawa ni mwenye kusoma Quran, ukawa ni mwenye kukaa pahali ukasikiza darsa.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo hiyo YouTube ambayo ni katika social media, ni mawaidha mangapi ambayo yako pale kwa mashekha?
Mm. Bila shaka kuna wakati niliona kuna sheikh fulani anasema laiti tungelikuwa tunathamini Qur'ani vile tunavyothamini simu zetu za mikono. Yaani kila wakati uko. Wakuta hata wengine baada ya swala tu, badala ya kuleta zile adhkar, mkono mfukoni ametoa simu. So alikuwa anasema laiti tungeithamini Qur'ani vile tunavyothamini simu zetu za mkono. Wasili ya Sheikh.
Hata kuna mtu najua wengi hata wakiswali wa mawazo yako kwa simu, na ndio maana akitolewa salamu ya kwanza ya pili yuko na simu mkononi, ama already huwa ishafungua ile password.
Naam. Mm. Mm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo unakuta hivyo ndio ambao tunapoteza muda wetu, tunakuwa ni wenye kuwaste.
Mm. Mm. Mm.
Na lao ukitizama katika hali ya ukitizama hali ya salafun saleh, utaona baadhi yao kwa siku tatu walikuwa wakihitimisha Quran.
Mm. Mm. Naam. Quran. Mhm.
Ina maana kwa siku moja mtu anasoma juzu 10.
Mhm.
Kuna wale ambao walikuwa wakihitimisha, unaona baadhi yao katika 10 la mwisho kila siku mtu anahitimisha Quran mara moja, kuanzia alfajiri mpaka alfajiri amehitimisha.
Mm. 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 Mm.
Hivyo kwa hizo siku 10 la mwisho amehitimisha mara 10.
Mm.
Na
Afwan Sheikh, hapo katika kusoma Qurani nafikiri hisabu inakuwa ni rahisi sana.
naam.
Unaona salafu saleh wema waliotangulia, siku 3 amemaliza Qurani, maana yake kwa siku moja anamaliza juzu 10.
Naam. Naam. Ndio.
Na wakuta juzu moja ndani ya Qurani takriban average ina page 8,
Kurasa 20 takriban.
20 hivi takriban juzu moja.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa hii ukiwa umejipanga, maana Muislamu ni kujipanga, weza panga nisome ukurasa fulani kwa wakati fulani, badala ile wakati ya kukilkil unasoma hivyo, utakuta ni mwenye kumaliza Qurani zaidi ya mara moja katika mwezi mtukufu Ramadhani.
Naam. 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 Inawezekana ikiwa pengine tuseme kwa kila swala, swala 5 ukamaliza juzu moja.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kwa siku utakuwa umemaliza juzu 5.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo itakuchukua takriban siku 6 kukamilisha Qurani nzima.
Mm. Mashallah.
Na ukichukua useme kabla, kwa sababu kwa mtu ambaye tuseme ni average atasoma juzu moja kwa dakika 30.
Mm. Mm. Naam.
Ya, itategemea na ile spidi yake na nini.
Mm.
Lakini ikiwa utachukua dakika 30 utakuwa msikitini nusu saa kabla na nusu saa baada.
Mm.
Kwa hivyo ina maana utakuwa umekamilisha juzu 2 ambazo hizo zitakuwa ni juzu 10 kwa siku moja.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Kwa hivyo kwa siku 3 pia utakuwa umefanya nini?
Umemaliza Qurani.
Umemaliza. So kwa hivyo itategemea na ile spidi ya mtu ambayo yuko nayo.
Naam. Mm.
Ikiwa huwezi, unaweza soma hizbu kabla ambayo ni takriban dakika 15 na hizbu baada ya swala.
Mm. Naam. Naam.
Na ni namna tu utakavyopanga wakati wako, na itawezekana baada ya salatul asr kuna wakati ambao unatosha takriban masaa 2 hapo mpaka magharibi.
Ukajipanga. Naam. Mm. Mm.
Kwa hivyo ukajicommit hayo masaa, kuna takriban juzu 3 ama 4 unaweza kukamilisha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo it's a matter of wewe mwenyewe kujipanga ya kabla ya alfajiri, kabla ya suhur.
Mm. Kujipanga. Mm. Mm.
Baada ya kula suhur ukisubiria kuelekea msikitini, ukifika msikitini mapema, huo wakati baada ya kuswali salatul fajr.
Nifanye nini? Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna wakati ni mwingi. Kwa hiyo itategemea ni vipi utakavyojipanga.
Mm.
Kila mtu anajua shughuli zake na wakati wake, ni atakavyojipanga atajua katika Ramadhani moja anaweza predict, anaweza kuhitimisha mara 5, 7 hata 10.
Naam. Mm. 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 Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, hii ni nasiha tumepewa, nasiha nzuri ya kujipanga. Hii ni katika ibada tu ya kusoma Qurani. Weza jipanga katika kila swala umesoma juzu moja, hiyo manake wiki ama siku 6 utakuwa umemaliza Qurani. Na katika mwezi mmoja tuna wiki 4. Sasa manake unaweza maliza Qurani mara 4 ikiwa utakuwa ni mwenye kusoma Qurani juzu moja kila baada ya swala za faradhi. Naam, hii ni mpangilio nzuri na ni nyepesi sana. So utakuta katika wakati ambapo tunapoteza kwa series, ulitaja series, sinema, nini, ndio wakati wako unakuta mtu anaamua kukaa mbele ya TV akiona tu vipindi vikiisha vingine vikiingia, na ni wakati ambao kwamba twafaa tulete adhkari, tulete nini, Qurani, tusome Qurani kwa wingi.
Naam.
Na hata kama ni kusoma ni kusikia mawaidha zaidi, kwa sababu ni fursa ambayo kwamba hatujui, hatuna hakika kwamba mwaka ujao tutakuwa katika wale watakaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, Sheikh, tukiendelea kunasihi watazamaji wetu wapendwa, tuendelee, bismillah. Mm.
Naam, ni katika hayo ambayo tumeweza kuyataja na pia kwa hiyo yote haya yanatakiwa mtu ajiwekee mpangilio mahsus, na ndio hayo ambayo tumezungumza.
Mm. Mm.
Badala ya kufanya haya, vipi utaweza kusoma Qur'an ukapata thawabu, ni vipi pia unaweza kuweka ratiba yako ya ukajua vipi utafanya mambo ya kheri, kwa sababu sasa hivi ni watu tumesoma, ni watu tuna angalau tuna ustaarabu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikiwa shughuli zetu za kikazi huwa tunaweka katika diary, kwa nini tusiweke shughuli za ibada katika diary?
Mm. Mm. Mm-hmm. Naam.
Angalau tuweze kupata yani, tuweze kuutilize zaidi zile katika thawabu, tuweze kuutilize zaidi, tuweze kupata katika ibada.
Mm. Mm. Mm.
So kwa hivyo hii ni Qur'an.
Mm.
Kuna kusoma sunna, kuna kusikiza mawaidha, kuna pengine kutembelea mayatima, wajane, kuna kutafuta sadaka kuwapatia na mfano kama.
Naam. Naam. Yeah.
Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunaweza tukafanya ndani ya Ramadhan
Children's home. Naam. Mm. Mm.
na yani tukawa ni wenye kufanya, na pia kuna shughuli za kijamii tunaweza tukafanya, tukaja pamoja kama Waislamu na tukawa ni wenye kuyafanya.
Naam. Mm.
So kwa hiyo ni swala ambalo
Naam.
Yani kila Muislamu anatakiwa achukue ile fursa, awe ni mwenye kutizama, ajiekee mikakati, na pia ni fursa nzuri haswa kwa matalibul ilm na hata mashyukh, angalau ukawa ni mwenye kutafuta vitabu, ukawa ni mwenye kusoma zaidi, na haswa kuweza kujifahamisha katika ahkam za siyam na Ramadhan.
Mm. Mm. Naam. Mm. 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 Naam.
Na pia inakuwa ni fursa nzuri pia unaweza kuitumia kusoma vitabu vingine na kuhudhuria durus, na pia hata kuhifadhi Qur'ani yenyewe na pia kuhifadhi hata mutun.
Mm. Naam. Mm.
Na kwa hiyo ni mengi ambayo tunaweza tukafanya, na japo ikiwa tutakuwa ni wenye kukaa na kuweka mikakati ambayo inayofaa, bila ya kusema ati pengine utachukua likizo kazini, ati ukae hivyo hivyo na kazi zako, kwa sababu ile 1 hour ambao unaachiliwa lunch time, hizo ni juzu mbili unaweza ukasoma,
Mm. Naam. Naam. Mm. Naam. Unaweza soma bila shaka. Naam.
ama ni darsa unaweza kuhudhuria msikitini.
Mm.
Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunaweza tukayafanya wakati ambapo unatoka, kwa sababu unaona unapokuwa pale kazini kuna tea break.
Mm. Mm.
Hiyo wakati wa tea break nini utafanya? Kwa hivyo kuna hizi audio, tuna hizi gadgets,
Mm. Mm.
simu, utasikiza mawaidha, utaendelea ukifanya kazi zako, utasikiza Qur'an ukiendelea kufanya shughuli zako.
Naam.
Kwa hiyo hatuna ile fursa ama wakati wa kukaa tuseme tunaupoteza.
Mm.
Na nasaha kubwa zaidi ambayo ningependa kuwanasahi watu, haswa kina mama zetu nyumbani, kwa sababu ni katika watu ambao kidogo wamesahaulika ama wao wenyewe wamejisahau, kwa sababu utakuta yani siku nzima ni maandalizi ya iftari,
Mm. Naam. Mm. Mm. Naam. Ibada.
kuanzia baada ya kuswali salatu dhuhur, wakati nyakati za asubuhi ni vyombo vinaoshwa, na baadhi yao hata wakienda sokoni, wakija baada ya salatu dhuhur ni kuanza maandalizi, ni kuambua, kukanda na nini na hivyo, salatul asr hivyo.
Mm. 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 Maandalizi bila shaka. Mm. Mm. Mm.
Ikifika wakati ndio hao ambao ni masala na kuandaa na shughuli kama hizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta wao ibada yao kubwa ambao wanafanya, hata licha ya kuwa wamefunga, itakuwa ni pale jikoni, masala ambayo yanafungamana na upishi, ambao pia wao wana haki sawa kufanya na wanaume, kwa sababu wanatakiwa kuswali swala tano, wanatakiwa kusoma Qur'an, wanatakiwa kufanya haya.
Mm. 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 Ni upishi. Mm. Kuswali, Qurani, naam.
Kwa hivyo na haya yote ni mambo ambayo tumejibandikia.
Naam.
Nani alisema? Kwa sababu mi najua kuna nyumba hazipikwi sima ndani ya Ramadhan. Sima haipikwi ndani ya Ramadhan, hazipikwi.
Naam, naam, naam.
Nani alisema watu wanapofunga hawafai kula sima?
Mm. Menu fulani. Mm.
Kuna chakula fulani mahsusi nafaa iandaliwe.
Mm. Naam.
So kwa hiyo ni mambo ambayo tunatakiwa tuwe ni wenye kuyarekebisha.
Mm.
Dada zetu wanatakiwa kufanya ibada, wanatakiwa kuja msikitini waswali salatu tarawih, wanatakiwa kukaa wasikize durus za kina mama ambao zinafungamana, na pia tuwe ni wenye kuwafunza watoto wetu na kuwahimiza wawe ni wenye kufunga kwa kadri ya uwezo wao.
Mm. Naam. Bila shaka. Mm. Mhm.
We kama mzazi unamjua mtoto wako, kwa hivyo unajua akifunga kienda mpaka dhuhur ataweza kustahimili.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hivyo siku ya pili muongeze mpaka asir, na hivyo taratibu mpaka akakamilisha siku.
Bidhat. Hapo kwa watoto bila shaka wajua hadithi ile Mtume ya kusema kwanza kufundisha watoto wakiwa na miaka 7 na wapigwe waadhibiwe, yani wakiwa wamefika miaka 10.
Naam.
Sasa hii wengi wetu wanachukua ni ibada ya swala kwa vile ilikuja na masala ya swala, lakini nafikiri ni ibada zote.
Naam.
Hapo unaona katika kufunga kuna wazazi mashallah, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, wanajua kumotisha hawa watoto, funga mpaka saa fulani, ukiona nini, kisha anamuhimiza muhimiza tu, na unakuta ule mtoto anainukia ikiwa anazoea. Kuna wengine wanasema wanaona huruma, na hali ya kuwa hawa watoto kwa siku hizi maisha vile ilivyo ulimwenguni, tunafaa kuwainua ndani ya ibada, ndio itakuwa silaha kubwa kwao. Na sasa hapo katika kufunga ulikuwa unatoa mifano, na ni nasaha nzuri sana kwetu nyumbani kwa wazazi kwa jumla, kina baba na kina mama. Masala ya huruma kwa watoto, unakuta hata familia nyingine wanaswali hata ile alfajiri wanaswali nyumbani, lakini wale wadogo wanaachwa eti walale.
Hapo ni masikitiko kwa sababu huyu mtoto ataachwa late night, saa 4 saa 5 bado yuko macho, yuko kwa tablet yake, ama yuko kwa movie zake yatizama.
Mm. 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 Cartoon. Aha.
Lakini asubuhi inapofika ni alfajiri, hapo ndio inna Allaha ghafuru rahim, mtoto wangu ana usingizi, amechoka, la yukallifu Allahu nafsan, unaelewa? Kwa hivyo hapo ndio hizi zina apply. Mbona tusiweke watoto wetu wakalala mapema, wakaambiwa lala mapema utaamka alfajiri, amke hiyo alfajiri, baada alfajiri afanye atakalolifanya.
Mapema. Naam. Naam. Kabisa.
Pili ni kuwahimiza katika masala ya kufanya ibada. Kwanza kusimamisha sala, kwa sababu ikiwa huyu mtoto haukumfunza swala, kwa hivyo hata saumu hutaweza kumfunza. Kwa sababu kama ulimhurumia, unaona asubuhi atashika maji baridi. Ikiwa hiyo asubuhi utamuamsha na pengine ndio weekend, siku zote anakuwa kirauka, unaelewa? Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo lazima kama wazazi, na tusipokuwa na hatusemi tukue wakali kiasi hicho, lakini ni kule, kwa sababu unajua tukifanya ile targhibu, kuna kule kuwahimiza kwa upole mpaka mtu akakipenda kitu. Kwa sababu hebu ala sabili mithal, ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtoto akiacha kwa ile akiacha anatakiwa adhibiwe.
Naam.
Kwa hivyo ajue hii ni kitu serious, unaona.
Naam.
Na hapa ni wakati amefika miaka 10, kwa hivyo bimaana na akili zake anaelewa.
10.
Kwa hivyo anapoacha hata yeye mwenyewe anajua ni kwa nini anawacha.
Anaisha.
Kwa hiyo unapomwadhibu, si kumwadhibu ati unataka kumuumiza, unataka kumfunza na ni kumtia adabu. Na ni pale anapofanya makosa mengine pia unamtia adabu. Kwa hivyo ni hivyo, ni sawa na mtu pia pale ambapo anapokuja kufanya ibada.
Naam.
Lakini pia ikiwa tutachukulia sasa yani mara kwa mara, yani bila sababu, na tunajua baadhi ya wazazi walivyo, yeye na hasira zake na frustration yake, hali ya maisha inavyompeleka. Kwa hivyo anakuja kuimalizia kwa mtoto, na ye sababu mtoto akiulizwa anasema mimi kwa sababu sikuswali. Kwa hivyo kichapo alichokipata ni zaidi ya kile cha kumtia adabu.
Naam.
Unataka kuniambia mtoto atainukia kwa kupenda swala?
Hawezi.
Kwa hiyo kila kitu Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuelezea, alisema ni dharban ghaira mubarrih, kichapo kisichoumiza, hakivunji mfupa, na yani kuna utaratibu fulani, kuna kule kutia wasengine utasikia watu wakisema dharubul mahaba, kichapo ambacho ni cha mapenzi, ni kwa sababu ya discipline, si kwa, na hali kama hiyo.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Kama penzi. Naam.
So kwa hivyo hivyo ndio tunatakiwa tuwahimize watoto wetu hata kusimamisha sala, na tuwahimize watoto wetu kufunga.
Naam. Jazakallahu Sheikh, barakallahu fik, rafallahu kadrak. Alhamdulillah, tumefika kikomo cha kipindi chetu cha leo.
Oya.
Mtazamaji mpendwa, alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah tumefika kikomo cha kipindi chetu cha leo. Kipindi ilikuwa ni Mwongozo wa Ramadhan, na Sheikh ambaye kwamba tulikuwa naye ndani ya studio kubadilishana nasiha na kukumbushana mengi kuhusu dini yetu alikuwa ni Sheikh Salim Charo, mudir wa Markazul Islam na iko Mbagathi, na vile vile ni daia hapa Nairobi. Mwanaishara wetu ni Abdul Wahab Ali, na akiwa na mwanafunzi wake Nabila, na pia mwelekezi wetu wa leo alikuwa ni Brother Muhammad Obura akisaidiana na mwenzake Gaddafi, na vile vile sound technician wetu ni Brother Ibrahim. Tunasema jazakumullahu khair nyote. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kutakabalia dua zetu zote mwezi huu wa Ramadhani na swala zetu na kiamu usiku, na vile vile atupatie taufik tuwe ni wenye kumaliza Qur'ani maradufu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ibada yetu iwe yenye kusameheana na tuwe wenye kuhurumiana baina yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni mimi Ramadhan Muhammad nasema jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.